Bwana yeye.
Kumbushie kidogo enzi zako.
Msemaji karibu sana bwana.
Asante sana bwana.
Bwana.
Karibu sana, ukumbushie enzi zako bwana.
Asante sana bwana.
Tayari hapa tuko live, kila kitu nimekuwekea sawa. Wachagize wa Tanzania, kumbushie enzi zako. Semaji, show yetu saa 3 kamili kama ilivyo kawaida mpaka 6 kamili za mchana. Kwa hiyo mwagika semaji, uwanjani wako.
Hamna scripti.
Wewe kule ulizoea sana script lakini
Najua vijana siku hizi bwana wanatangaza bila script, ni katika mambo ya ajabu kidogo. Unajua? Sisi watangazaji wa kizamani huwezi kukaa hapa bila script.
Bwana Vana ni mtangazaji wa zamani, zamani mlikuwa mvai headphone.
Usikiamini kichwa chako. Ni hatari ukafungisha. Kwa tuanze kuweka maneno.
Weka maneno kidogo.
Nipe karatasi bwana hiyo nini?
Mpe karatasi, mpe karatasi.
Nipe karatasi kidogo. Jumaa unaweza kuendelea kutia maneno.
Mimi wakati natia maneno hapa nawaambia tu watu wako wengi zaidi kule katika ukurasa wetu wa YouTube pale namuona Farijala Hamisi yuko ndani, namuona Rema Sangari anasema ubaya ubwela, lakini Yona Emmanuel ameshaingia ndani ya nyumba na yeye anasema tena kwa mpigo zaidi. Isa Junior, asante Saleh Semjahila, asante pia kwa kutuandikia pale. Wengi wanaingia na leo tutakuwa tunapita na jumbe zenu wakati huo ambapo Ahmed yuko ndani, Olivier Justin yuko ndani na Amri King Ash na yeye anasema ameshaingia. Leo watu wanatusikiliza mpaka huko nje ya nchi kabisa, Marekani huko, mpaka Taiwan. Mzee Ahmed wewe unatisha kweli kweli. Namuona Lamek George yuko ndani na Am6 anasema ubaya ubwela, ametuandikia hivi sasa. Lakini namuona Uwezo Yusuf Mtumweni ameshaingia ndani ya nyumba, lakini TPK anasema yuko ndani ya nyumba, ndani ya Crown Sports. Watu wote ndani ya nyumba wanatupata tena kwa mpigo zaidi. Lakini namuona Lydia anasema hatari sana na wafuatilia Ali Peter. Watu leo wananizidi kasi hivi jamani, lakini mkali hao watu lazima tuende nao kwa mpigo zaidi.
Kabisa kabisa, na lazima tuende nao kwa mpigo zaidi, na inapendeza zaidi kiswadakta wa swadakta kabisa.
Naam.
Na uzuri tu jana pia Juma hayo EP ya mikwaju 6 ya Mfalme Ali Kiba imeachiwa jana.
Ndio. Bwana, hatari sana.
Wakati nipo katika Joga Bonito hapa nilibainisha ngoma ya Chibaba, bonge moja la ngoma.
Ndio. Nimeielewa ile.
Nsa Jobu pia alikuja katika page yangu ya Instagram DM akaniambia ndio ngoma yake pendwa kabisa. Nsa Jobu nafikiri mnamkumbuka kweli kweli.
Nsa Job Maenya, naam kabisa.
Yes, akitikisa sana katika soka hili la Tanzania. Na uzuri yote hayo yanapatikana hapa na mazuri kabisa yako hapa. Kumbuka safari hii mpaka 6 kamili za mchana. Ujumbe wako tutausoma hapa kwa uzuri msikilizaji, lakini yote kwa yote pia tutaruhusu simu, na makubwa zaidi ni kama ambavyo unayasikia hapa. Na uzuri semaji tayari yuko sawa sawa hapa, akumbushie enzi zake, nami namtupia kijiti ingawapo aweze kutana maisha uwanjani wako semaji.
Nani?
Karibu.
Umechangamka sana. Asante sana. Ujambo na karibu kwenye Crown Sports ya Crown FM. Hii leo tuna mengi ya kukujuza, lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na mchezo wa kuwania kufuzu hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Mnyama Simba kushuka dimbani Benjamin Mkapa dhidi ya Ahli Tripoli. Tutakwenda kuangalia mchezo huo kiufundi na kiundani kabisa kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo, lakini kubwa kabisa tukiangalia kitaswira nini maana ya Ahli Tripoli kuja na mabaunsa wengi kweli kweli. Katika meza ya uchambuzi hii leo tuko na Jemedari Saidi Kazumari ambaye yeye atatupitisha kiufundi na kitaalamu kuelekea katika mchezo huo. Hans Rafael hali kadhalika katika meza ya uchambuzi naye atakwenda kutujuza kiundani kabisa kuelekea katika mchezo huo mkubwa barani Afrika. Kamanda Jeff Lea hali kadhalika na yeye ana nafasi kubwa ya kutueleza kinaga ubaga maandalizi ya mnyama kuelekea katika mchezo huo. Kwenye anga za kimataifa ni Juma Ayo na Paul Mkai. Hii ni Crown Sports, ni kuanzia sasa saa 3 kamili mpaka saa 6 kamili. Usiondoke, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ukatupa maoni yako, maswali yako, ama unaweza kutufuatilia mubashara kupitia YouTube channel ya Crown FM. Mimi naitwa Ahmed Ali, ndo kwanza Kazi imeanza.
Kabisa kabisa, nami nakupokea kabisa semaji kwa makofi ya hali ya juu kweli kweli. Naomba njoo ukae hapa semaji, nami nije kupiga jaramba hapo, mguu pande mguu sawa.
Hakika kabisa, na asante wote ambao bado mnatuandikia. Kwa kweli leo watu wamekuwa wengi mpaka hivi sasa watu zaidi ya 2000 wanaelekea watu 3000 asubuhi hii kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Lakini ukiwa nyumbani, ukiwa kokote pale, wewe tuandikie katika ukurasa wetu wa Crown FM TZ pale. Mimi ukiniandikia Juma Ayo Instagram pale pamoja na Mkai TZ pale kupitia Instagram tutaona, na utuambie unatusikiza ukiwa wapi na unajisikiaje na umesikiaje namna ambavyo msemaji ametiririka hapo tena kwa mpigo.
Naam.
Amenikumbusha mbali msemaji, unajua wakati wao wale walikuwa wanaandika sana script, kwa hiyo hawezi kushuka kama sisi vijana wa kisasa.
Na semaji, wakati niko kwenye kipindi hapa jana ulibainisha kwamba baada ya kutua na mabouncer ama kukodi mabouncer wapinzani wenu, wewe umesema unakuja na vilainishi. Naomba msimame. Naomba msimame.
Dai bwana.
Kumbe ndo vilainishi hivi.
Vilainishi hivyo.
Ah, mimi jana nilikuwa nauliza vilainishi vya aina gani?
Sogeni, sogeni hivi. Yes, so dakta kabisa. Mambo hayo.
Semaji bwana kaja na vilainishi bwana.
Lazima mkae karibu na semaji hapo. Ndio. Ndio. Sasa tuko vizuri, tunarudi sasa hivi kwanza kulichakata dimba hili moja baada ya jingine. Yapo mengi kama ambavyo umesikia. Cha msingi zaidi, kaa na sisi wala usitikisike kwa namna yoyote. Kwa leo inabidi uzime zote alafu washe Crown FM.
Kwa kifupi unaambia wazime makelele alafu wawashe hapa Crown FM, bonge la radio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.